J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Yes, leo ni Machi 25, 2024 na kikubwa zaidi ambacho tunaenda kuzungumzia kuelekea katika siku ya Muda Day. Tumeona leo afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe aliliannounce hilo kwa wananchi, wanachama, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba siku ya mchezo wa Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga akiwa nyumbani kwake kwenye dimba la Benjamin Mkapa, basi itakuwa ni siku ya Muda Day. Lakini akisisitiza kwamba simu ziite, wananchi wasisahau kubeba simu hata za mezani, kwa sababu siku hiyo simu zitaita sana tu. Lakini kikubwa tukiangalia ni kuweza kutoa motisha, morali kwa mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu tunafahamu mara kadhaa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakifanya hivi katika michezo mikubwa ya kimataifa. Tumeona mchezo wa mwisho wa CAF Champions League kucheza ilikuwa dhidi ya CR Belouizdad, ilikuwa ni Pacome Day, watu walipaka bridge. Lakini huko nyuma pia washakuwa na Max Day, watu wakachomekea Aziz Ki Day, watu wakabeba funguo wakakunja bukta. Lakini pia ikawa siku ya Baka Day, watu wakavaa misuri. Sasa ni zamu tena ya Muda Day, simu ziite bwana. Mamelodi wanavutiwa waya, inabidi wapokee tu. Clinton Epimac, Mudathir Yahya anapewa siku yake ya heshima.
Namba Bwali. Kabisa kabisa.
Jana tulizungumza hapa, tukajiuliza inaweza kuwa labda siku ya Lomalisa au ya nani, lakini jambo tayari liko wazi, ni Muda Day.
Yes. Kabisa.
Yani kwamba Muda Day siku ya Mudathir, lakini pia muda ukiwa unaongea bwana, saa 3 usiku ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Mudathir amepewa heshima hii ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Kabisa.
Takwimu za Mudathir ziko vipi mpaka heshima hii wanampa Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa zaidi? Wamempa mchezo wa kuelekea tena hatua ya nusu fainali, yani mchezo wa robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali.
Yes, Babu Ali, kwanza ni heshima nyingine kutoka kwa mchezaji mzawa, yani Mtanzania, baada ya Ibrahim Hamad Bacca kuweza kuwa na Baka Day Young Africans dhidi ya Al Ahly. Lakini hii leo afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ashakwisha kuweza kutangaza rasmi sasa Young Africans kuelekea kwenye Muda Day, Mudathir Day. Mamelodi kazi wanayo, na Mudathir Yahya amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwa misimu ya hivi karibuni, kuanzia msimu wa mwaka jana na msimu huu katika mashindano yote ambayo amecheza Mudathir Yahya. Na ukimtazama hivi sasa ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 27, amezaliwa tarehe 6 mwezi Mei mwaka 1996. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 27. Kwa hiyo ana deserve kabisa kwenye piki ambayo yuko nayo hivi sasa. Ni muda ambao sahihi wa mchezaji kuweza kushaini kwa kiasi kikubwa zaidi. Na wengi labda wanajiuliza, Babu Ali, kwa nini imekuwa kwa Mudathir Yahya, huenda kwa nini haikuwa kwa mchezaji mwingine? Maana imezoeleka watu walikuwa wanazungumza mengi zaidi, kwa nini wasimpatie labda kocha Miguel Gamondi, kwa sababu ndio mchezo ambao kiufundi unahitajika zaidi. Kwa nini wameweza kumpatia Mudathir Yahya? Kwa upande wangu naweza kusema kwamba siri ambayo naiona kwa Mudathir Yahya, Young Africans wameweza kumpatia huu mchezo kwa sababu wanahitaji Best performance zaidi ya Mudathir Yahya tofauti kwenye michezo mingine, na ndio maana ameweza kumpatia huu mchezo. Na ukitazama takwimu za Mudathir Yahya kwa msimu huu ziko bora kweli kweli, yani ziko vizuri kwa kiasi kikubwa sana Babu Ali. Kwenye michezo ya ligi kuu mpaka hivi sasa Mudathir Yahya tayari ana mabao 8, lakini kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika tayari Mudathir Yahya ana mabao 2. Kwa hiyo ukitazama kwa msimu huu ndani ya Young Africans kwenye michezo yote ambayo amecheza ya ligi pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, yani ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika, ashakwisha kucheza michezo 22.
Ndio.
Lakini kwenye michezo 22 tayari ameshaifungia Young Africans mabao 10 na akitoa assist 2. Kwa hiyo toto magoli ambayo amechangia ndani ya Young Africans ni mabao 12 kwenye michezo 22. Tazama wastani Babu Ali ni zaidi ya 52% kwa namna ambavyo ameweza kuperform kwenye msimu huu. Michezo 22, mabao 12 ambayo amechangia Young Africans. Mabao 10 ya kufunga, assist 2. Mabao 8 kwenye ligi kuu ya NBC, mabao 2 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kiwango bora kweli kweli ambacho yuko nacho Mudathir Yahya. Na tukumbuke yeye ndo mchezaji bora wa Young Africans kwa mwezi Februari, yani mwezi wa pili kwa mwaka 2024 ameweza kupata hiyo tuzo. Baada ya kuweza kufanya vizuri kwa mwezi wa pili, amecheza michezo 7, amefanikiwa kuweza kushinda mabao 5. Mabao 3 alifanikiwa kuweza kushinda kipindi cha pili, mabao 2 aliweza kufanikiwa kushinda kipindi cha kwanza. Hivyo hivyo performance yake imekuwa na muendelezo, yani mtawalia. Kwa mwezi March amekuwa na kiwango bora Babu Ali, aliweza kufanikiwa kuweza kucheza michezo 4 mpaka hivi sasa. Kuelekea katika mchezo wa Mamelodi Sundowns utakuwa mchezo wake wa 5 kwa mwezi Machi kama Miguel Gamondi atakwenda kumpatia nafasi. Ameweza kucheza kwenye mchezo wa Namungo, aliweza kufanikiwa kuweza kupata bao. Aliweza kucheza kwenye mchezo dhidi ya EF Young Africans ikifanikiwa kuweza kushinda 5G. Young Africans ikapata ushindi mzuri na Mudathir Yahya aliweza kufunga bao mchezo wake wa pili mfululizo. Mchezo wa tatu dhidi ya Geita Gold mambo hayakwenda sawa. Mchezo wa 4 dhidi ya Azam, Young Africans walipoteza ule mchezo. Kwa hiyo Mudathir hajashinda michezo miwili tu kwenye michezo minne ambayo Young Africans ishakwisha kucheza ya ligi kuu ya NBC kwa mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo ukitazama michezo minne ana mabao 2. Huyu si mshambuliaji bali ni kiungo wa katikati ambaye mara nyingi zaidi akitumika kwa Miguel Gamondi kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo unaona takwimu zake, namba zinaongea, yani yuko vizuri zaidi kwenye makaratasi na hata uhalisia mchango wake ni mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwa upande wangu sina doubt kwa timu ya Young Africans, uongozi kwa ujumla ulivyoona waweze kumpatia hii mechi nzito zaidi Mudathir Yahya kwa sababu yupo kwenye kiwango bora zaidi. Mbali na takwimu, lakini tutazame kuna baadhi ya vitu ambavyo Mudathir yuko navyo hususan kwenye pitch, kwenye uwanja wa kimashindano. Cha kwanza zaidi ye center yake ni nafasi yake anacheza center midfield, yani kiungo wa katikati, lakini ni mtu ambaye mwenye sifa hivi sasa, yani Gamondi amemuongezea vitu vingi zaidi Mudathir Yahya kuonekana bora zaidi. Amemuongezea vitu kuweza kusogea kwenye zoni ya namba 10. Kwa hiyo mara nyingi zaidi Mudathir Yahya mipira inamkuta second ball akiwa kwenye eneo la the number 10. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kufunga. Ndio maana kwenye ligi kuu ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye ana mabao 13, anafuata Max Nzengeli ambaye ana mabao 8, watatu anashika Mudathir Yahya ambaye ana mabao 8. Max Nzengeli ana mabao 9. Kwa hiyo ukitazama kwenye top scorer Young Africans kwenye ligi kuu ndiye mchezaji ambaye anashika nafasi ya tatu kwa ufungaji bora. Lakini ukitazama kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Young Africans, na imani ndiye mchezaji ambaye anashika nafasi ya pili kwenye upachikaji wa mabao kwenye msimamo wa Young Africans. Wa kwanza Pacome ana mabao 3, wa pili Mudathir Yahya ambaye ana mabao 2. Kwa hiyo ni mechi nzuri na imani kwamba atakwenda kuitumikia kwa kiasi kikubwa zaidi Young Africans itakwenda kupata mafanikio kwa sababu atakwenda kutoa kitu ambacho the best kuliko vyote ambavyo amevitoa kwenye mchezo wa Medeama Kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, na imani katika mchezo atakwenda kutoa kitu better zaidi na itakuwa advantage kwa upande wa Young Africans kuweza kupata matokeo mazuri. Babu Ali.
Vipi kwa upande wake binafsi, japokuwa hapo umemaliza umesema itaenda kuchagiza yeye mechi kuperform labda vizuri kwa mchezaji husika, anapewa mechi kubwa kama hivyo, mechi ya kihistoria. Unajua Mamelodi na Dar es Salaam Young Africans wana muda mrefu sana hawajakutana, na sio tu Dar es Salaam Young Africans, Mamelodi kukutana na timu ya Tanzania.
Kabisa.
Vilabu vya Tanzania vimecheza na timu nyingi sana za pale South Africa. Tumeona Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Marumo Gallants, lakini hii Mamelodi ambayo sasa hivi iko kwenye peak, mechi ya Benjamin Mkapa, mechi ambayo Dar es Salaam Young Africans wana imani kubwa wanaenda kuimaliza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, anapewa Mudathir.
Kabisa.
Hii kisaikolojia kwake inamtengenezea nini? Confidence unaiona kama mchezaji, tumemuona kwenye teaser pale, au pia inaweza ikatengeneza ile kwamba lazima ni perform vizuri, na hii labda ikamfanya asiweze kuperform fresh.
Kabisa. Yes, kwenye michezo yote ambayo Young Africans walikuwa na ubunifu na imani wako bora zaidi. Yaani technical bench liko vizuri zaidi kuweza kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia. Young Africans naona wako bora zaidi kwenye engo hiyo, kwa sababu hatukuona mchezaji yeyote ambaye alipewa mchezo na mchezo ukaweza kumpalia. Tulishuhudia Max Day ilikwenda bomba zaidi, Max alitupia kamba mbili, lakini tumeona Key Day, Stephane Aziz Ki aliweza kushine akaweza kutupia, lakini tumeona Baka Day, Baka aliweza kushine akacheza kwenye kiwango bora zaidi. Tumeshuhudia Pacome Day, Pacome akacheza kwenye kiwango bora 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 kweli kweli. Kwa hiyo hii inatengeneza tafsiri gani? Kwa nini hawa wachezaji wote michezo haikuweza kuwapalia? Unakuja kugundua kwamba technical bench ya Young Africans iko imara kweli kweli. Kuna watu ambayo huenda wanafanya kazi lakini huku mashabiki hawajui kama kina nani ambao wanakwenda kuifanya hiyo kazi kuweza kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji kuelekea kwenye michezo husika. Kwa hiyo so far na imani kabisa technical bench itakwenda kufanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba wanamtengeneza kisaikolojia Mudathir Yahya ili aweze kuonesha ubora wake kwa kiasi kikubwa zaidi kama ambavyo ameonesha katika michezo ya nyuma. Basi na imani ile ile saikolojia ambayo ilikuwa inatumika kuweza kumjenga, basi watakwenda kumjenga hata kwenye mchezo atakuwa na kiwango bora zaidi. Na kitu ambacho nakikumbuka bora kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Mudathir Yahya, yeye ndiye alikuwa mchezaji wa kwanza kuweza kufungua akaunti ya mabao kwenye mchezo mgumu zaidi Young Africans ambao walifanikiwa kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kweli.
Walicheza dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mudathir Yahya ndiye alikuwa mchezaji ambaye amefungua akaunti ya mabao ya Young Africans na kuweza kupata fursa moja kwa moja kuweza kufuzu kabla hata kwenda kumalizia mchezo wao kiratiba wa hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo spirit ile ile alokuwa nayo na imani katika mchezo ule ndiye ambayo atakwenda kuanza nayo katika mchezo wa Mamelodi Sundowns, kwa sababu Young Africans wanahitaji kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kutengeneza ramani nzuri zaidi kwenye mchezo wa marejeano. Na vyanzo mbalimbali kutoka Afrika Kusini wanasema kwamba wanahofia zaidi kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa kwa sababu appearance ya Benjamin Mkapa inakuwaga tofauti na viwanja vingine zaidi.
Ndio.
Kwanza idadi ya mashabiki wa Tanzania wanapenda sana football, waga wanajitokeza kwa wingi, na kitu ambacho kingine kinawapa off Mamelodi Sundowns kuelekea katika mchezo huu ni historia ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye miaka hivi karibuni. Kwenye timu ambazo zinakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara nyingi zaidi zinaonyesha wanapata shida zaidi ya kuweza kupata matokeo chanya. Si wakicheza na Young Africans, si wakicheza na Simba Sports Club, bado uwanja wa Benjamin Mkapa unatengeneza historia kubwa na inatengeneza hofu kwa wapinzani wanaokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo vyanzo mbalimbali nchini Afrika Kusini wanasema Mamelodi wanauhofia zaidi mchezo wa Benjamin Mkapa, lakini wao wanajiandaa zaidi kwenye mchezo wa marejeano kule Afrika Kusini. Kwa hiyo ni advantage kwa Young Africans kama Mamelodi wako under pressure, wao ni njia sahihi ya kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kutulia kwenye uwanja wa mashindano na kuona namna gani ambavyo watajitahidi kuweza kupata mabao ili yawe mtaji kuelekea katika mchezo wa marejeano. Wasifosi kuweza kufunga mabao mengi zaidi, huenda hii ikaweza kuwapalia kile ambacho atakipata, hususan katika kipindi cha kwanza. Young Africans kwenye dakika 15 za kwanza watahitajika kuweza kupata bao ili kuweza kuondoa pressure kwenye upande wao, na kama atapata bao basi ni vyema zaidi Mabao aidha machache watakayopata waweze kuyalinda kwa kiasi kikubwa zaidi, kuona namna gani ambavyo watakuwa nayo kama mtaji kuelekea katika mchezo wa marejeano Aprili 5 kule Afrika Kusini. Kwa hiyo so far bado Young Africans wana nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu hamasa tayari ishakwisha kufanyika na bado inaendelea kufanyika. Tayari wachezaji wanaonekana kama wako timamu kuelekea katika mchezo huu, hususani kimwili, kiakili, kifikra, lakini pia serikali bado inaendelea kuwaunga mkono Young Africans.
Ndio.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Wallace Karia pamoja na Athman Nyamlani bado anaendelea kuweza kuiunga mkono Young Africans, lakini bado anaiunga mkono Simba Sports Club. Lakini tayari mashabiki ni free kwenye eneo la mzunguko. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ambayo tayari ni silaha tosha kwa Young Africans kuweza kumua Mamelodi Sundowns. Mashabiki kuwa wengi zaidi ndivyo itakavyotengeneza confidence kwa wachezaji.
Sasa.
Kama mtu yeyote ambaye anatazama hivi sasa ashakwisha kucheza mpira aidha kwenye daraja lolote ile, hata kwenye shule za msingi, pale wachezaji mnavyoingia uwanjani mkisikia kelele za mashabiki, ukipiga chenga jukwaa limeitika, ukipiga kibaskeli jukwaa linaitika. Ndivyo ambavyo mchezaji nguvu inaongezeka zaidi, spidi ya kupambana inakuwa juu zaidi, kuhakikisha kwamba niwafurahisha mashabiki zangu. Lakini unavyowafurahisha mashabiki zako ndivyo ambavyo unaipa faida timu yako kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo so far Young Africans bado ana nafasi kubwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Sasa tumalizie hapa kwa mashabiki walau kwa uchache. Ally Kamwe ametoa ratiba ya hamasa, ndo ameizindua rasmi leo kuelekea Muda Day, mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi ambao kesho wataanzia pale pale Jangwani.
Kabisa.
Hamasa kubwa itafanyika, lakini pia wataenda Temeke mwisho stendi, wataenda pia na makumbusho pale stendi.
Kabisa.
Lakini siku ya Ijumaa watawapisha wapinzani wao Simba, watu waende uwanjani wakaipe support Simba, then Jumamosi wao pia watakuwa uwanjani.
Kabisa, kabisa.
Lakini amesisitiza kwamba mashabiki wafike mapema Benjamin Mkapa, kila kitu kitakuwa ndani. Tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ukiingia mpaka futari zitakuwa zinauzwa mule ndani.
Kabisa.
Tudiscuss mara nyingi tunavyoonaga matukio haya ya free. Tuliona ile ya kuvaa jezi za GSM, GSM Day. Kuna mchezo ulikuwa wa GSM Day hapa, nadhani ilikuwa ni dhidi ya Medeama, watu waliingia na jezi bwana.
Kabisa. Kabisa.
Yaani getini, mageti watu wamejaa getini saa 2 asubuhi. Wengine wanalalamika kwamba mageti walituambia wanafungua mapema, lakini mpaka sasa hivi tunaona hawajafungua na vitu kama hivyo. Tunafahamu mechi tayari imeshatangazwa ni bure, hakuna kigezo chochote mzunguko.
Kabisa.
Wito wako au maono yako ni nini katika hilo?
Yes, kikubwa ni watu ambao wako kwenye utawala kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwa mashabiki kuweza kuingia uwanjani. Utaratibu maalum ndio kitu ambacho waga kinaifirisha sana Young Africans, utaratibu wa kuweza kuingia uwanjani. Yaani bado hawajapata njia sahihi ya kuona namna gani ambavyo mashabiki watakwenda kuingia uwanjani, kwa sababu mzunguko ni free, na kama ambavyo unatazama mashabiki wengi ambao watakwenda kujitokeza pale si wale ambao wamelipia laiza VIPC au VIPB au VIPA. Wengi zaidi watakaowahi ni wale wa mzunguko, ni wa free boat, ili waweze kuwahi nafasi. Kwa hiyo na imani kwamba Young Africans wajaribu kuweza kutengeneza utaratibu mzuri kuona namna gani ambavyo mashabiki hao watakwenda kupata nafasi ya kuweza kuingia mapema zaidi, kwa sababu michezo kama hii mashabiki wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali. Babu Ali, wapo ambao wanatoka mikoani kuja Dar es Salaam kuweza kuitazama hii mechi.
Mtu anakuambia nimetoka Kigoma.
Kabisa kabisa kabisa. Lakini sasa mtu ametoka Kigoma, kama ambavyo unajua Kigoma mpaka Dar es Salaam ni safari ndefu kidogo, kwa lazima awahi
Mchezo wa kihistoria huo.
kuwahi kuweza kushuhudia. Kwa hiyo anaweza wakafika Ijumaa, ushanielewa Babu Ali, ili Jumamosi asubuhi tu yupo tayari uwanjani. Kwa hiyo ni fursa, ni njia sahihi au ni njia njema zaidi ya yeye kuweza kumpatia nafasi mapema zaidi ili aenjoy, apumzike akiwa anasubiria mechi. Na kama ambavyo Young Africans waga wanafanyaga katika michezo ya kimataifa kama hii, burudani zinakuwepo za ma DJ mbalimbali, wasanii wao wa Young Africans waga wanafanya show kwa muda mfupi mfupi. Kwa hiyo ni jambo ambalo Alimfanyi shabiki kuwa bored kwenye mchezo kuweza kusubiria dakika 90 za mtanange wa wanaume 11 Young Africans na wanaume 11 wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na imani kwamba Young Africans watakwenda kutengeneza utaratibu mzuri zaidi wa mashabiki kuweza kuingia ili waondoe ile dhana ya mashabiki kulalamika na kuweza kupata kashikashi ambazo huwaga zinajitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kingine, rai yangu kwa mashabiki, vya bure waga wanasemaga vina madhara.
Ndio.
Kwa hiyo wawe na nidhamu, lakini pia wawe na amani kuhakikisha kwamba taifa letu linasifika kwa amani, basi amani ikaonekane kwa vitendo. Either Young Africans imeweza kuchelewa labda kufungua mageti, basi wao waweze kuipokea kwa sababu ni kitu cha free, huwezi kuforce kama wewe umeweza kulipia. Kama hawataki kashikashi, basi wakimbilie hizi tiketi za VIP A, B na C ili kuhakikisha kwamba unakuwa na uhakika kabisa. Hata majira ya saa 1 unaweza kutoka nyumbani kwako ukawahi pale Benjamin Mkapa majira ya saa 3 ukaingia bila
Wakati za VIP B hapo na C, mara A tayari zimeisha.
kabisa, bila bugdha kabisa unaweza kuingia. Lakini kama unahitaji free boat, basi lazima uwe mpole, usubirie utaratibu namna ambavyo utakavyopangwa, ufate na utekeleze ili kuweza kuondoa migongano na malumbano ili kuweza kudumisha amani ya nchi yetu.
Fuata utaratibu, yes.
Kwa hiyo na imani kabisa mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba Sports Club, tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu zetu Simba na Yanga zinafanya vizuri na tuendeleze kuweka rekodi. Kama tuliingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa nini tusiingize timu mbili kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Alafu tukacheze finali wenyewe.
Alafu finali huku Young Africans, huku Simba Sports Club. Nani atakuwa wa kwanza kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Weekend hii finali, weekend hii finali. Ubishi unaishia hapo.
Hatari sana Babu Ali hiyo.
Basi sawa, mwananchi umejipangaje kuelekea hiyo Muda Day? Tunaweza kusema siku ya Mudathir ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mamelodi wakiwa wanashaanza kutwangiwa simu hivi sasa. Waokote tu simu, simu zitaita. Umemsikia mwenyewe Mudathir haya akisema kwamba simu ziite, wananchi wafike pale kwa wingi sana kwa ajili ya kuisapoti klabu yao Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia hata shabiki wa soka, kuna mwingine ni shabiki wa soka zuri tu, anaweza kufika, fursa amepewa ya kwenda kutazama huu mchezo tena free kabisa. Kama hutaki bugdha, kama alivyosema Clinton, unaenda pale unakaa kwenye nafasi yako ya VIP B au VIP C, kama tayari umeshakwisha kata VIP A, basi ni vizuri kabisa. Comment kwa yale yote ambayo tumeyajadili tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado haujasubscribe, ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika Wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.